Naitwa Yahaya Omar Mpanda, ni mgombea ubunge jimbo la Temeke kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Leo tulikuwa tunahitimisha kampeni zetu, mchakato mzima wa miezi miwili ya kampeni za kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Temeke kwa tiketi ya ACT Wazalendo, pamoja na kuhitimisha kampeni zangu siku ya leo tarehe 26, nimeona ni bora nikatumia fursa hii kuweza kuwaeleza wanatemeke kwamba nimefanya kampeni vizuri kwa kupita kila mtaa katika jimbo la Temeke. Hakuna mtaa ambayo sijapita. Nimejionea changamoto kubwa zinazowakabili wananchi na nimeweza kuona jinsi gani wananchi wanapata tabu kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini pia nimeona zile ahadi zangu nilizotoa kwa wananchi pamoja na vipaumbele vyangu ni vitu ambavyo ni kweli ni mahitaji halisi ya wanatemeke. Na mimi dhumuni langu kubwa ni kwenda kuhakikisha tunaondoa changamoto hizo kwa wanatemeke. Lakini kwa ujumla tukizungumzia kampeni, nimeziona kampeni ziko vizuri, ziko vizuri kwa upande wetu, ziko vizuri sana kwa sababu tumepata uungwaji wa mkono kutoka kwenye vyama mbalimbali, ikiwemo hata wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi CCM, na wenyewe pia wametuunga mkono kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nilipata bahati na fursa ya kuonana na baadhi ya makundi ya wanachama wa CCM ambao walinihakikishia watanipigia kura kwa sababu wao wanaamini kuwa mgombea aliyechaguliwa katika chama chao ni mgombea ambao hawakuwa wanamtaka. Kwa wamenihakikishia kwamba watanipigia kura, na kwa hivyo naweza kusema kampeni ziko vizuri sana na tuko tayari kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tuko tayari kabisa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini tunaenda kwenye uchaguzi mkuu tukiwa tuna lalamika lalamiko moja kubwa la muda mrefu, Tume Huru ya Uchaguzi. Tunaenda kupiga kura tukiwa hatuna uhakika wa usalama wa kura zetu na tukiwa hatuna imani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pamoja na hayo tuna imani kwa kuwa tunatarajia tutapata kura nyingi sana kwa wananchi kuliko chaguzi zote zilizopita. Nina imani tutaenda kushinda kwa kishindo na tutatangazwa. Na naamini, japokuwa tume naamini haiko huru, lakini naamini wanaweza kututangaza ikiwa tutapata kura nyingi na kwa kishindo. Naamini hivyo na ina imani kwamba imani yangu iko sahihi, watatutangaza. Ziko sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ni vipaumbele. Tumefanya kampeni lakini hatujamsikia mgombea yeyote akizungumzia mambo ya msingi kwa wananchi wa jimbo la Temeke, masuala kama ya ukosefu wa huduma bora za afya, ukosefu wa huduma za maji safi na maji taka. Hawajazungumzia misongamano ya wanafunzi katika madarasa na jinsi gani wamejipanga kwenda kutetea elimu ya jimbo la Temeke. Hawajazungumzia changamoto wanazopata kina mama wakati wa kujifungua. Hawajazungumzia changamoto za michango ya kuzoa taka na ulinzi shirikishi ambayo imekuwa ikilazimishwa michango hii kuchangishwa kwa wananchi. Hawajazungumzia mambo yoyote ya msingi kabisa kwa wananchi, masuala mazima ya kuwawezesha vijana na kina mama na watu wenye ulemavu ambao wako kwenye ujasiriamali, kuwawezesha kiuchumi. Hawajaelezea mikakati yao na wananchi wajue, lakini sisi tumeeleza vizuri. Tumetoa mpaka vipeperushi, tumewapa wananchi wameona. Tumeweka magari ya matangazo yametangaza, watu wameona. Tumefanya mikutano mingi ya hadhara na tumefanya mikutano midogo midogo katika kila mtaa katika jimbo la Temeke. Kwa tuna imani wananchi wameziona sera zetu, na sera zetu zinauzika na zinaeleweka, wananchi wamezielewa vizuri kabisa. Mimi sina mashaka na kura za kupata. Kura za kupata na hakika kwamba wananchi watatupa kura nyingi. Sina mashaka. Sina mashaka. Isipokuwa tume kutokuwa huru, mashaka yangu makubwa ni katika kumtangaza mgombea aliyeshinda. Tukumbuke mwaka 2015 mgombea aliyeshinda alikuwa chama cha upinzani, lakini ilichukua takriban siku 3, na baada ya wananchi kukabiliana na polisi kwa kipindi cha siku 3 mfululizo ndio akatangazwa. Na hiyo ndio experience yetu kwa Temeke, kwamba mgombea wa upinzani hajawahi kutangazwa bila misukosuko yoyote. Hii ni dalili kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiko huru. Lakini licha ya ugumu tu wa kuwatangaza wagombea upinzani ambao tumeona experience kwa miaka iliyopita, lakini pia muundo wa tume yenyewe na hata wale watu ambao wako katika tume, wale viongozi wa ile tume ni watu ambao wamekuwa wakitoa matamko ambayo yanatia mashaka sana na wanaonesha wanaelemea upande mmoja. Ninakushukuru pia, ninashukuru sana, na ni imani yangu kwamba tutaonana tena tarehe 28 au 29 Baada ya kutangazwa kuwa mbunge jimbo la
Kuleta mikopo isiyokuwa na riba, kuanzisha taasisi ya kusomesha watoto, watoto yatima waishio mazingira makubwa, kuanzisha taasisi ya haki za binadamu na msaada wa kisheria, kuondoa kero ya michango ya kuuzia shamba, kuondoa kero ya gharama za kujifungua. Anastahili, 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 anastahili. Anaitwa Yahaya Mpanda, mwanasheria, mgombea ubunge jimbo la Temeke, Temeke, ae, ae. Kura zote tumpe yeye. ACT ae, ae.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.